أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أحبتي وأعزائي، أحييكم بالتحية الإسلام المباركة، ألا وهي سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، أسعد الله أيامكم بذكرى ميلاد البتول فاطمة الزهراء صلوات الله وسلامه عليها. Ndugu zangu Waislamu, ninayo furaha kuwapongezeni nyinyi na kumpongeza Al-Imamu Al-Mahdi sahibu al-asri waz-zaman ajalallahu ta'ala farajahu sharif kutokana na mazazi haya ya mwanamke huyu bora kabisa katika ulimwengu huu ambaye si mwingine ni binti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Bibi Fatima, tunaporejea katika tarikh, pamoja na kupatikana ikhtilafu kidogo katika mazazi yake, lakini katika riwayati ambazo ni sahihi pia zinazungumza kwamba Bibi Fatima alizaliwa tarehe 20 kama hii ya leo, yani alizaliwa katika tarehe 20 ya mwezi wa Jumada al-Akhira, ikiwa ni siku ya Aljumaa. Hivyo tarehe yake ya mazazi inasadifu kabisa katika masiku haya ambayo sisi tupo. Kwa hiyo hatuna budi sisi kuyataja na kuyakumbuka masiku haya, kwani masiku ambayo alizaliwa Sayyidatu Nisa'il Alamin, hapana shaka kwamba min ayamillah, ni katika yale masiku ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kutokana na kheri na fadhila na baraka na ubora aliyokuwa nao Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Bibi Fatima, kama ambavyo imemuabiri Qur'ani al-Karim kwamba yeye ni kheri nyingi. Yani tukitaka kuchukua kichwa cha habari tunasema kwamba Fatimatun kautharu risala, kwamba Bibi Fatima kwamba ndiyo kauthar ya risala, ni kheri ya huu utume, ya huu ujumbe. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani tunamuita Bibi Fatima katika hali majina kama haya? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu unaporejea katika historia, unaporejea katika tarikh, Waarabu baada ya Mtume Muhammad kupata msiba wa kufariki mtoto wake wa mwisho wa kiume ambaye alikuwa ni Abdullah, Waarabu walianza kumkebehi Mtume. Waarabu walianza kumkejeli Mtume. Waarabu walianza kumfanyia dhihaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Waarabu walikuwa wakimfanyia dhihaka Mtume Muhammad kwa kusema kwamba Mtume Muhammad ni abtar la ibna lahu, hana mtoto. Maneno haya alikuwa akiyazungumza Al-As ibn al-Wa'il. Alikuwa anasema kwamba Muhammad ni abtar la ibna lahu, hana mtoto, hana tena mtoto wa kiume. Kwa sababu gani? Waarabu walikuwa wakiamini kwamba mtoto wa kiume ndiyo kila kitu. Waarabu walikuwa wakiamini kwamba kama una jambo lako zito unalotaka kulifanya, mkabidhi mtoto wa kiume. Ukifariki kama hauna mtoto wa kiume, wewe basi tena utajwi tena, wewe habari yako imeisha. Mtoto wa kike hana thamani.
Hii ndio ilikuwa mila ya Kiarabu. Waarabu walikuwa mila yao ndio hii. Kwa wao Waarabu, mtoto wa kike aslan hakuwa na thamani yoyote, mtoto wa kiume ndio alikuwa ni kila kitu. Na ndiyo maana baada ya kufariki Abdullah ibn Muhammad, Waarabu wakasema kwamba huyu Al-As ibn al-Wail akawa anawaambia Makuraish kwamba Muhammad ni nini? Ni abtar. Muhammad ni abtar. Kwa sababu gani anamuita kwamba ni Muhammad ni abtar? Kwa sababu la ibna lahu yaqumu maqamahu ba'dah, hana mtoto wa kiume ambaye baada yake yeye yule mtoto atasimama sehemu yake, yule mtoto ambaye ataweza kuendeleza huu ujumbe ambao ametuletea, yule mtoto ambaye atakuwa ndiyo wasii, ndiyo atakuwa ni kiongozi baada yake. Kwa hiyo Muhammad ni abtar. Kwa sababu gani? La ibna lahu yaqumu maqamahu min ba'dihi. Akaendelea kwa kusema kwamba fa idha mat, pindi atakapokufa huyu Muhammad, inqata'a dhikruhu, utajo wake umekatika, hakuna tena mtu atakayekuwa anamtaja. Hizi ndio zilikuwa ni itikadi za Kiarabu. Hizi ndizo zilikuwa ni itikadi za Kiarabu. Baada ya kumuona kwamba mtoto wake Abdullah amefariki, wakasema kwamba sasa Muhammad hana tena mtoto wa kiume, mtoto ambaye itakuwa ni sababu kwanza atasimama sehemu yake, na vile vile mtoto ambaye yeye itakuwa ni sababu ya kutajwa. Kwa hiyo inqataa dhikruhu, akifariki tena sisi hatuna kitu tena Muhammad. Itakayobakia kwa Muhammad ni nini? Atabakia tu ni isturhima, atakuwa watu wakimrehemu tu, lakini hakuna tena mtu atakayeweza kumtaja Muhammad. Katika wakati kama huo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwaonyesha kwamba Waarabu, hicho mnachokifikiria sicho. Hayo mnayowafikiria nyinyi ni makosa. Hizo fikira zenu nyinyi ni fikira ambazo sio sahihi. Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna a'tainaka al-kauthar, hakika ya sisi tumekupa kheri nyingi. Kheri nyingi hizo ni zipi? Ni Fatima Zahra salamullahi alaiha. Kwa sababu gani? Kizazi cha Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, Mwenyezi Mungu anakikadiria kiendelee kwa Bibi Fatima. La ilaha illa Allah. Angalia ni sharafu gani aliyokuwa nayo huyo binti. Na haya maneno si maneno yangu mimi, la, ni maneno ambayo yametajwa katika vitabu vikubwa vya tafsiri. Mrejee Fakhru Razi katika At-Tafsiru Al-Kabir, mrejee, utaenda utakuta Fakhru Razi amezungumza nini. Bali katika maneno ya Fakhru Razi kwenye kuifasiri hii aya, kwenye kuifasiri hii sura inna a'tainaka al-kauthar, katika kuifasiri Fakhru Razi ana maneno mengi, ana akwali nyingi. Anafikia katika kauli ya tatu, anasema wal qawlu thalith, kauli ya tatu, al-kautharu aulado, Kauthari ni watoto wake. Subhanallah, watoto wake wapi? Nyewe Waarabu si ndio mlikuwa mkimdhihaki kwamba mtoto Muhammad la ibna lahu, fa idha mata inqata'a dhikruhu, akifa hatajwi tena, hana mtoto. Lakini leo hii unaporejea katika At-Tafsiru al-Kabir li Fakhri Razi anasema al-Kauthar auladuhu, Kauthar ni watoto wake. Kwa sababu gani? Al-Fakhru Razi anasema kwamba lianna hadhihi sura, sura hii inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar, sura hii innama nazalat raddan ala man abahu sallallahu alayhi wa alihi. Sura hii imeteremshwa Imeshuka kwa ajili ya kuwafanyia raddi wale ambao walikuwa wakimkebehi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Wakimkebehi vipi? Biadami laulad, subhanallah, waliokuwa wakisema kwamba Mtume Muhammad hana watoto, inqataa nasluhu, kizazi chake kimekatika. Bas Fakhru Razi anasema bilmaana, kwa maana ya kwamba annahu yu'tihi naslan yakunu ala marri zaman, atampa kizazi ambacho kitakuwepo katika zama zote. Subhanallah, hicho kizazi hakikatiki. Kizazi chake alikipata vipi? Rejea katika tarikh, ni nani aliendeleza kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi? Nenda kasome vitabu vya tarikh, msome At-Tabari katika Tarikh At-Tabari, soma katika vitabu vya tarikhi kila unachokifahamu. Ukirejea katika vitabu vya tarikh, hakuna ambaye aliendeleza kizazi cha Mtume Muhammad ila Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, Bibi Fatima, Kautharu Risala. Fatimatu Zahra ndiyo Kautharu Risala, yeye ndiyo aliendeleza kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Tarikhi ndio hiyo inayotuambia Mtume hakuwa na mtoto mwingine aliyoendeleza kizazi chake, na ndiyo maana katika riwayati mbalimbali Mtume anavyomzungumzia Al-Hasan wal-Husain anasema ni watoto wangu. Al-Hasan na Husaini ni watoto wangu, wamesimama au wamekaa, kwa sababu hawa ni wanangu. Katika sura aya ya Mubahala pale Mwenyezi Mungu anapomwambia wa abnaana wa abnaakum, abnaana anamchukua nani? Anamchukua al-Imamu al-Hasan wal-Imamu al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhima. Hawa ndio watoto wa Mtume. Hawa watoto wa Mtume kupitia nani? Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Kwa hiyo tunaona kwamba kizazi cha Mtume Muhammad kiliendelezwa na Bibi Fatima na kuondoa zile fikra za Waarabu kwamba Mtume Muhammad inqataa nasluhu, kizazi chake kimekatika. Fakhru Razi katika Tafsiru al-Kabir anasema kwamba undhur, angalia, angalia, maneno haya ni mazito Fakhru Razi anayatoa. Anasema undhur kam kutila min ahli lbaiti, ni wangapi katika ahlul baiti waliouliwa. Subhanallah, katika waqiatul Karbala walikuwa lengo lao ni kupoteza kizazi chote, wote walikuwa wamalize pale, wakabakisha al-Imamu Zainul Abidin, kwa sababu tena alikuwa ni mgonjwa, kama sio hivyo pia wangemmaliza. Fakhru Razi anasema kwamba undhur kam kutila min ahli lbait, ni wangapi ambao wameuliwa na katika ahlul bait. Thumma alalam mumtaliun minhum, anakuambia lakini leo ukirejea ulimwengu huu umejaa watoto wa Mtume. Angalia kila utakapokwenda wanatofautiana tu majina, huku wataita masayid, tukija katika mwambao wetu wanaita masharifu. Wote hawa ni katika kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, pamoja na figisu, pamoja na mipango ya kuwaua ili pasitajwe kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Lakini al-Imamu al-Fakhru Razi anasema walakini thumma al-alam, ulimwengu leo hii mumtaliun minhum, umejazwa na wao. Hichi kizazi cha Mtume Muhammad leo hii ndio kimejaa katika huu ulimwengu. Anasema walam yabqa min bani Umayya, katika Banu Umayya, lam yabqa min bani Umayya fi dunya ahadun yu'ba'u bihi, Katika Bani Umayya hakuna mtu yoyote ambaye mtu anamtilia maanani, hajabakia yoyote ambaye anatiliwa maanani. Ni nani leo anayewataja katika Bani Umayya? Leo ni nani anayewataja? Nikikuambia leo unitajie kizazi cha Muawiya unakifahamu? Kizazi cha Yazidi unakifahamu? Hakuna aslan, hamna mtu mwenye ihtimam. Walimaliza, muda huo umeisha. Lakini kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam leo hii kimejaa. Kila unapoenda, kila nchi aukosi kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Kwa sababu gani? Fatimatun kautharu risala, Bibi Fatima ndiyo kauthar, ndiyo kheri za huu ujumbe. Inna a'tainaka al-kauthar. Angalia, kizazi cha Mtume Muhammad kinaendelea kupitia Bibi Fatima. Bibi Fatima tabaan alikuwa ana manzila khasa kwa Mtume Muhammad, na vile vile alikuwa ana manzila khasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Daraja yake ilikuwa ni ya kipekee kwa Mtume Muhammad. Bibi Fatima alikuwa na daraja ya kipekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa na daraja ya kipekee. Sija kuambia kwanza kabla ya Bibi Khadija kupata ujauzito wa Bibi Fatima, ni amri gani ambazo Mtume Muhammad aliambiwa azifanye ili apatikane Fatima Zahra. Subhanallah, Bibi Fatima alikuwa na daraja ya pekee. Tutakapokuja kuangalia manzila ya Bibi Fatima kwa Mtume Muhammad, tunaona kwamba Mtume Muhammad alikuwa akimchukulia Bibi Fatima katika mitazamo tofauti tofauti, lakini mitazamo yote ni kwamba alikuwa akituonyesha biannahu la yanfaku anha, hawezi akatengamana naye. Yani hatuwezi tukasema huku kuna Muhammad na huku kuna Fatima, la, kwamba Fatima na Muhammad ni kitu hichi kimoja. Subhanallah, hiyo ilikuwa ni daraja ya Bibi Fatima kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad katika maneno yake, riwayati tabaan zimepokelewa katika vitabu mbalimbali, ni riwayati mutawatira, zikiwa zinafahamisha ni jinsi gani kwamba Bibi Fatima na Muhammadin al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni kitu kimoja. Bali si kitu kimoja tu katika mambo, la, bal jismun wahid, ni mwili mmoja. Subhanallah. Unaweza ukasema huyu ni mutatarrif, anapozungumza hivi mbona umekuwa mutatarrif? Inawezekanaje wawe ni jismu moja? Tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Bibi Fatima, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, Fatima qalbi wa ruhi allati baina jambai. Anasema kwamba Bibi Fatima ni qalbi, ni moyo wangu, wa ruhi allati baina jambai, na ni roho yangu ambayo niko nayo mimi. Subhanallah, kuna marhala unahitaji zaidi ya hiyo eh? Kwamba moyo wake Mtume Muhammad ni Fatimatu Zahra. Zipo riwayati nyingi. Mtume Muhammad katika riwaya nyingine anasema Fatimatu bad'atu minni, ni pande la nyama katika mimi. Man adhaha faqad adhani, yule ambaye atamuuzi Fatima afahamu kwamba ameniudhi na mimi. Wa man ahabbaha faqad ahabbani, mwenye kumpenda Fatima amenipenda na mimi. Mtume Muhammad katika riwayati nyingine anasema inna Allaha la yaghdhabu lighadabi Fatima. Subhanallah, ya Allah, la ilaha illa hii hadi kwa Mwenyezi Mungu. Angalia, inna Allaha la yaghdhabu lighadabi Fatima, Mwenyezi Mungu Fatima anapokasirika na yeye anakasirika. Wayardha liridhaha, na Fatima anapokuwa ameridhia Na yeye Mwenyezi Mungu anakuwa anaridhia. Angalia, hii ni daraja ya hali ya juu ambayo Bibi Fatima anayo mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Mtume Muhammad ilifikia kipindi anamfananisha Bibi Fatima na shujna, tawi lile ambalo haliachani na mti. Shujnatu minni, ni tawi lile linalotokana na mimi. Yakbidhuni ma yakbidhuha. Subhanallah. Angalia, hizi zote ni riwayati zinazoonyesha ni jinsi gani Fatima alikuwa ana makamu ya hali ya juu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Bibi Fatima siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ametoka. Mtume Muhammad katika kutoka katika ule msafara wake alikuwa amemkamata Bibi Fatima mkono. Mahadhari ya watu, Mtume Muhammad akawaambia maneno haya. Anawaambiaje? Man arafa hadhihi faqad arafaha, ambaye anamfahamu huyu basi amemfahamu. Wa man lam ya'rifuha fahiya Fatimatu binti Muhammad. Subhanallah. Mtume anasema na yule ambaye hamfahamu huyu basi huyu ni Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Wa hiya bid'atu minni, na yeye ni pande la nyama linalotokana na mimi. Wa hiya qalbi. Unzur hadha, unzur hadha. Mtume Muhammad anasemaje? Wa hiya qalbi alladhi baina jambai, ni moyo ambao upo kwangu mimi. Faman adhaha faqad adhani, basi mwenye kumuudhi huyu Fatima ameniudhi mimi. Waman adhani faqad adha Allah, na yule ambaye ataniudhi mimi faqad adha Allah, basi afahamu kwamba amemuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni manzila ya Bibi Fatima kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukimalizia tuangalie manzila yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amempa daraja gani Bibi Fatima? Tabani, tuachilie hizi daraja nyingine tunazozifahamu, ni nyingi, ni nyingi, lakini mimi nitakunukulia hii moja tu ambayo nitahitimisha maelezo yangu. Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili. Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili ni mwanawazuoni wa Kisunni, tena Mu'tazili. Katika kitabu chake kinachofahamika kama ni Sharhu Nahjul Balagha libn Abil Hadidi, juzuu ya 9, ukirejea juzuu ya 9 safha ya 193, Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili ananukuhu, anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi alikuwa akimtukuza Bibi Fatima zaidi ya vile mtu ambavyo alikuwa akidhani, ikraman adhiman, kumtukuza sana, akthara mimma kana nnasu yadhunnuna, zaidi ya vile ambavyo watu walikuwa wakidhania. Anasema hata kharaja biha, hata siku moja akawa ametoka na Bibi Fatima. Mtume Muhammad amemkamata Bibi Fatima. Alivyokuwa amemkamata akakuta watu, akawaeleza wale watu. Angalia ni maneno gani aliyokuwa akiwaeleza watu. Watu ni awamu nas, kwa anavyonukuu Ibn Abil Hadid. Kwanza aliwaeleza watu wake ambao ni khawasi nas, kisha akawafuata awamu nas, akawaeleza nini? Angalia maneno yalivyokuwa ni mazito. Tena Ibn Abil Hadid Anasema kwamba maelezo haya Mtume Muhammad hakuyatoa mara moja, alikuwa akiyakariri mara nyingi. Anasemaje? Innaha sayyidatu nisa'il alamin, huyu Fatima ni sayyidatu nisa'il alamin, wa innaha adilatu Maryam, na huyu Fatima huyu ni mfano wa Bibi Maryam. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anapomzungumzia Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha, subhanallah. Mwenyezi Mungu anasema wa innaha adilatu, Mtume Muhammad anawaambia wa innaha adilatu Maryam binti Imran, wa innaha taban, undhur hadha, hii ni kwa Fatima. Subhanallah, anasema wa innaha idha marrat fil mawqif, siku ya Kiyama Bibi Fatima atakapokuwa anapita, watu wamesimamishwa katika ile siku ya Kiyama, siku ya hisab, wakati Bibi Fatima msafara wake unapita, Bibi Fatima wakati anapita, nada munadin min jihati al-arsh, atasikika mwenye kulingana akilingana, akisema ya ahla al-mawqif, enyi watu ambao mmesimama katika hii mawqif, ghudhu absarakum litabura Fatima. Subhanallah, anaambia inamisheni macho yenu ili Bibi Fatima apite. Angalia daraja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia Fatima. Leo hii kuna watu ambao Bibi Fatima wakati anafariki hasemani nao. Ghudhu absarakum litabura Fatima binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, inamisheni macho yenu Fatima binti Muhammad ili aweze kupita. Ibn Abil Hadidi anasema kwamba riwaya hii wa hadhihi min al-ahadithi sahiha wa laysa min al-akhbari al-mustafida, hii ni miongoni mwa hadithi ambazo ni sahihi na wala si katika zile habari ambazo tunasema kwamba almustadhafa, zile habari ambazo zimefanywa kuwa ni dhaifu. Yani wa hadhihi min alahadithi sahiha wa laysa min alakhbari almustadhafa. Riwaya hii vile vile kama tulivyosema imenukuliwa kwa njia tofauti tofauti. Allama al-Majlisi katika Bihar al-Anwar juzuu ya 8, juzuu ya 68 ukurasa wa 8 pia ameileta riwaya hii ikiwa ameichukua kutoka Tafsiru al-Askari ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, amesema Mtume Muhammad, inna Allaha ta'ala idha ba'atha al-khalaiq min al-awwalina wal-akhirin, Mwenyezi Mungu wakati atakapokuwa amewafufua watu waliokufa tangu mwanzo, waliochelewa kufariki, wote wakiwa wamefufuliwa. Sasa Mwenyezi Mungu anafanyaje? Nada munadi rabbina, mwenye kulingania atalingania siku hiyo, min tahti arshihi, kutoka katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atalinganiaje? Atasema ya ma'ashara al-khalaiq, enyi watu, ghuddu absarakum litajuza Fatimata binti Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Ya ma'ashara al-khalaiq ghuddu absarakum, enyi watu inamisheni macho yenu. Kwa sababu gani? Litajuza Fatima, Fatima binti Muhammad aweze kupita. Litajuza Fatima sayyidatu nisai alalamina ala sirat, ili Fatima ambaye ni sayyidatu nisai alalamin anataka apite katika sirat. Inamisheni macho yenu, Bibi Fatima sayyidatu nisai alalamin aweze kupita katika sirat. Fataghuddu alkhalaiq kulluhum absarahum, watu wote watainamisha macho yao. Fatajuza Fatimatu ala sirat salamullahi alaiha. Watu wakiwa wameinamisha macho, Bibi Fatima atapita. Katika riwaya inasema ni wachache tu ambao walipewa ijaza ya kumwinua macho yao, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na watoto zake. Hii ni manzila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa Bibi Fatima, Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Ndugu zangu, hatuna budi kuchukua maisha ya Bibi Fatima kama ni darasa. Hatuna budi kujifunza mwenendo wa Bibi Fatima. Hatuna budi kuwafundisha familia zetu, watoto wetu, hasa watoto wa kike wamfahamu Fatima ni nani. Kwani Fatima ndiyo ustur, Fatima ndiyo kiigo kwa wanawake. Wanawake kama wanataka kumuiga, wasimuige Beyonce, wasimuige sijui Celine Dion, sijui. Wanawake wanatakikana wamuige mwanamke bora ambaye ni Fatima Zahra salamullahi alaiha. Ndugu zangu, mujaddadan ninawapa tena pongezi kutokana na mazazi ya binti huyu mtukufu, mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. As'ada Allahu ayyamana wa ayyamakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.